Are watching Papa Ronah TV.
Ladies, wacha tuongee ukweli. Sometimes ukipata msichana yote ameheartbreakiwa na mwanaume na ni yule msichana ambaye ako na mtoi. Msichana yote ambaye ako na mtoi na heartbreakiwa na mwanaume, ujue huyo msichana hapendi mtoto. Msichana yote mwenye ako na mtoto hafai kuheartbreakiwa na mwanaume. Meaning umeweka love yako yote kwa mwanaume. Msichana yote mwenye ako na mtoi hafai aweke love yote kwa mwanaume. Eka love yako kwa mtoto wako. Huwezi heartbreakiwa kama uko na mtoto. So wale wasichana wenye wanaheartbreakiwa na wako na watoi, manze, penda watoto wenu. Haifai uheartbreakiwe kama uko na mtoi. Kuna haja nikudanganye, mbona uheartbreakiwe na uko na mtoto? Meaning kama unaweza heartbreakiwa na mwanaume, haupendi mtoto wako hata dakika moja. Huwezi heartbreakiwa na mwanaume kama unapenda mtoto wako. Hey, make sense wallahi. Be careful wana wasichana, be careful manze. Nakwambia kitu moja, wacha kuchukia watu, wacha kusumbua watu, wacha kuwapika vita. Si ati ukikuwa manager, si lazima tu ushinde ukikosa. Hawajakupatia hiyo kazi ushinde ukikosana na watu, ushinde ukipika watu vita. Manze, wakati utaacha hiyo kazi ndio utakuta huko nje ndio kubaya manze. Hawa watu, tengeneza urafiki na watu manze. Hawa wafanyakazi wenye unafanya nao usiwadharau, tengeneza urafiki nao. Siku ya ukipewa hiyo manager sasa, wamesema wamekutenga na wafanyakazi ama marafiki zako wamekutenga nao kando. Siku yenye utapoteza hiyo kazi bro, na hujatengeneza urafiki na wale watu unafanya nao kazi au marafiki zako, wewe unajiona wewe ni manager ama wewe ni mkubwa. Siku yenye utapoteza hiyo kazi ndio utajua yenyewe, I wish ungetengeneza urafiki. Learn kutengeneza urafiki na wenzako. Usikuwe mtu wa kuignore wenzako, usikuwe mtu wa kugonganisha watu, usikuwe mtu wa kuripoti watu vitu ndogo ndogo, usikuwe mtu wa kupikanisha watu, usikuwe mtu mbaya manze. Learn kuongea na wasee. Sasa kuna research nimefanya. Ukiona mtu yote mwenye amepewa uongozi ama yeye ni mkubwa ama yeye ni manager na anashinda akikosana kosana na wafanyakazi, jua huyo mtu Mungu hakuwa amepanga atakuwa kiongozi. Kiongozi ni mtu mwenye anajua kuongea na watu, anajua kujisimamia, si mtu wa mdomo, mtu wa kupikapika kelele, mtu mwenye anafaa, anajua kuapproach watu, kuongelesha watu vizuri, na ni kiongozi mwenye amechaguliwa na Mungu, ashindange akikosana na watu. So ujue tu kutokea leo, ukiona mtu yote mwenye anashinda akikosana na wafanyakazi wenye wako chini yake, anashinda oh, kila saa report, kila saa report. Umepewa hiyo nafasi kujisimamia, na wewe mwenyewe umepewa hiyo nafasi kusimama, kusolve shida kama hivyo. Lakini ukiona mtu yote mwenye anapikapika simu, oh, sijui nani afanyi, nani afanyi, ujue huyo mtu si kiongozi, hakuchaguliwa na Mungu, ni yule mtu mwenye alifanyiwa favor. Walimuonea tu maybe huruma, wakasema huyo acha akae kaa hapa hivi.